Penye imefika, wapenzi watazamaji, wa Kenya hawamtambui rais na wala hawatambui wabunge. Ninamaanisha nini? Mbunge wa Mumias East, Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya, aliweza kupokea kichapo na kufurushwa nje ya uwanja wa Nyayo Stadium, mahala ambapo alikuwa amekongamana na wageni wengine ambao walikuwa wamefika kushuhudia kabumbu ama ukipenda mechi kati ya Kenya Harambee Stars pamoja ama dhidi ya timu kutoka upande wa Gaboni. Kalerwa Salasya mwenye alikuwa amevalia jezi ya FC Leopards alionekana akitwangwa na kufurushwa nje na wafuasi ambao wanamwambia kwamba aweze kumheshimu Raila Amolo Odinga. Je, ni kitu gani hichi ambacho Salasya aliweza kukifanya mpaka kikaweza kuwakasirisha wafuasi wa Raila Odinga ambao walikuwa wanamtwanga licha ya security yake kujaribu kumtetea, wakimwambia kwamba aweze kumheshimu Raila Odinga?
Peleka huko.
Eh, wamhurumie.
Heshimu rais wewe. Apigwe kabisa mjinga huyo.
Karibu tena tuyajadili kwa undani ili tuweze kuelewana na tujue yale ambayo yanasababisha Peter Salasya kupokea kichapo. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Wacha tu niweze kukuomba mpenzi mtazamaji uweze kujenga hichi kituo cha Kenyan Media. Piga subscription kama wewe ni mgeni, like video, bonyeza kengele. Na ukitaka uweze kujenga hichi kituo mpenzi mtazamaji, ninakuomba uweze kushare kuelekea kwa grupu moja hii kanda ama grupu mbili, ili tusonge mbele kwa utaratibu. Sababu ukijenga kituo hichi tuko almost kufika 120,000 subscribers because tuko 116, na itakuwa ni vizuri kabisa tukiendelea kugrow kama familia. Karibu tusonge mbele. One of the reasons as to why Peter Salasya anatandikwa ni kwa sababu anapingana na Raila Odinga hadharani. Na hao ambao wameweza kumtandika ni wale ambao wanaitwa jeshi ya baba. Of course, even that jeshi ya baba, they are not happy with the handshake between President Ruto and Raila Odinga. But they are protecting Raila Odinga's brand. Hata wao hawajaweza kufurahishwa msimamo ambao Raila Odinga aliweza kuchukua. And some of those people who are beating Peter Kalerwa Salasya are those people whom we saw chanting Ruto must go. They are not happy with President Ruto, but they want to protect Raila Odinga.
Peter Kalerwa Salasya amekuwa akipingana na Raila Odinga hadharani. Mfano, amekuwa akimuita Raila Odinga kwamba alipeleka interest zake kwenye serikali ya broad based government, which is true, kwa sababu Wakenya wengi hawakukuwa wanataka Raila Odinga aweze kuingia ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto. Wakenya walikuwa wanasema kwamba ingekuwa ni vizuri Raila Odinga aweze kugombea kiti cha urais 2027, alafu wafanye jinsi ambavyo huwa wanafanya. Lakini Raila Odinga akaingia pale, inaonekana kwamba aliweza kuconsider miaka yake imeweza kusonga. Na nielewa, maybe aliweza kuona miaka yake imeweza kusonga, ni vizuri aweza kumuunga William Ruto. Unajua kila mtu yuko na demokrasia yake, hiyo ni right ya Raila Odinga. Lakini sasa Peter Salasya amekuwa akisema kwamba yeye hawezi akafuata Raila. Of course, even Babu Owino amekuwa akisema yeye hawezi akafuata Raila. Lakini Babu Owino hajawahi mchomea Raila Odinga hadharani. Peter Salasya huwa anamchomea. Mara Peter Salasya amesema kwamba ataenda kuhakikisha kwamba popularity ya Raila Odinga inashuka eneo la Western. Inaonekana kwamba hayo mambo ndiyo yaliweza kusababisha jeshi ya baba ikamtandika Peter Salasya. Even me sijakubaliana na jinsi ambavyo Raila Odinga aliweza kuingia ndani ya serikali. Mimi nimekuwa supporter wa baba, nitabaki kuwa supporter wake, lakini siwezi nikamfuata kwa serikali ambayo aliweza kuingia. Kama yeye aliingia, well and good. Maybe ameona miaka yake imesonga, anatafuta unga pale aritae. Lakini sisi kama vijana tunapaswa kuweza kujenga nchi yetu. Sio lazima tuweze kufuata wanasiasa. Lakini baba akiondoka ndani ile serikali akikuja hapa nje tena, mimi ni shabiki yake. Unanielewa? So kitu ambacho kimeweza kukasirisha wafuasi wa baba ni pale ambapo Salasya anamtusi Raila Odinga hadharani. Hadharani. Maneno mengine siwezi nikayaandika hapa. Maneno mengine siwezi nikayaandika hapa, wapenzi watazamaji, ila ningekuomba tena uweze kwenda kwenye mitandao ya kijamii yake Peter Salasya uweze kuangalia jinsi ambavyo anamchomea Raila Odinga. Na kutafutia moja uweze kuona. Na kutafutia moja. Unajua Peter Salasya yuko ndani ya chama cha DAPK, na chama cha DAPK kilikuwa ni mojawapo ya vyama ambavyo viliweza kuunda muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. So Peter Salasya akasema kwamba hawezi akafuata Raila Odinga. Mfano, kuna post ambao Salasya aliweza kuichapisha siku moja ambayo iliweza kupita, alisema kwamba mzee wa kitendawili akiwa njaa versus akishiba, the good news in the next 10 years, the natural justice age will force him to retire permanently from active politics. Sijui sasa followers wake watakufa ama. Inaonekana mambo kama haya ndio yaliweza kukasirisha wafuasi wa Raila Odinga. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Ukiangalia hapo walikuwa wanamtandika wakimwambia vipi amuheshimu Raila Odinga. But ladies and gentlemen, what Raila Odinga fans don't know, Salasya na Raila wanaelewana. And in fact venye Salasya ametandikwa hivi, Raila Odinga will even call him. Amwambia hapa bwana, you are my son, fanya hivi na hivi na hivi. Ama Salasya akilazwa kwa hospitali, you will be astonished ukiona Raila akienda kumwona. Politicians are the same. Sijui wazo lako ni lipi?